Biashara ya kuuza watu na kwanza ni sio biashara halali, ni haramu, ni kosa la jinai, ni kosa katika sheria zetu kama nchi. Kisheria tunapozungumzia hilo kosa la trafficking of persons au human trafficking, ni pale ambapo wote, huyo anayetoa pesa kumnunua huyo mtu au huyo anayemnunua huyo mtu, wote mnakuwa mmefanya kosa. Na tukiangalia hapa nchini tunaona matukio haya ya watu kuuzwa au kununulia yapo sana, ila jinsi yanavyowekwa saa ingine unaweza usione moja kwa moja kama ni hiyo human trafficking au ni uuzwaji wa watu. Mfano vitendo vya kuchukua watu kutoka vijijini, watu wanakuwa na zile changamoto za kupata labda wasaidizi wa majumbani, wasichana au vijana wa kazi wa kiume wanawachukua kule vijijini. Sasa wengi wanawachukua kwa ahadi hizo, labda nitaenda nimsomeshe, nitamsaidia kufanya hichi, au anamwachia pesa kidogo familia kule kijijini, afu anawaleta huku mjini kwa ajili ya kuwafanyisha kazi mbalimbali, ambazo sasa mara nyingi wakati mwingine ukiangalia wanaingizwa katika vitu vingine ambavyo pia ni uvunjifu wa sheria, kwa sababu tumekuwa na matukio ya wasichana wadogo wanaochukuliwa na kuletwa kufanyishwa utumwa wa kingono, kwa mfano kufanyishwa kazi kwenye madanguro, kuuza kwenye mabaa. Tunaona wengine ndio hivyo wanakuwa wasichana wa ndani ambapo wanakutana na masuala ya ukatili wa kijinsia kutokana na watu wale wanaoishi nao majumbani kwenye hizo nyumba. Kwa hiyo katika katiba tunayo hati ya haki za binadamu au ile Bill of Rights ambayo imeweka misingi ya haki za binadamu na kuzitamka kwamba haki za binadamu ni zipi, na pia imeweka misingi ya kila mtu kuheshimiwa na kuthaminiwa utu wake. Na tunayo sheria moja kwa moja ambayo inaizungumzia hilo, sheria ya kanuni ya adhabu Penal Code sura namba 16 hapa Tanzania, ambayo sasa kwenye vifungu namba 139 na 139A inazungumza na kusema kwamba uuzaji au usafirishaji haramu wa watu ni kosa la jinai na kutoa adhabu ambazo mtu anayekamatwa kwa kufanya kosa hilo anapaswa kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria.